Kenya, lakini huo ni uongo. Huo sio ukweli. Jambo la pili, mnajua Kiswahili kilizaliwa hapa Tanzania, kilipanda safari kafika Kenya kapata mafua. Tumejaribu miaka mingi kuyatibu hayo mafua, hatujapata afueni. Lakini nitajitahidi kujaribu kuongea kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu naambiwa ya kwamba kongamano hili linapeperushwa moja kwa moja kupitia mitandao na kuna wananchi hapa Tanzania ambao watafaidika zaidi na mjadala huu iwapo tutatumia lugha ambayo wanaielewa zaidi. Mnajua siasa za Kenya hapa Afrika ni siasa za kukanganya kidogo. Sidhani kama kuna Mwafrika ambaye ako nje ya Kenya ambaye anaweza andika juu ya siasa za Kenya na akuwe anaandika authoritatively, kikamilifu. Kwa sababu siasa za Kenya kwa lugha ya Kimombo tunasema they are heavily nuanced. Kuna yale ya kindani huko, kama hujaishi hapo kuyafahamu ni ngumu kidogo. Lakini kuna yale ambayo tumeyapa, hilo sio jambo la kusherehekea. Lazima kama Waafrika tujiulize tunaweza fanya nini ili tushikane mkono, tusonge kwa pamoja. Na ndiposa nikakuwa na hii changamoto ya kwamba nipate kuwa na mtazamo wa Afrika Mashariki kuanzia hapo. Tushikane mkono, tusonge pamoja. Nitawaeleza yale ambayo nimeyasoma kuhusiana na Tanzania, ni kuyasoma tu, kama ni ya ukweli, kama sio ya ukweli mtanisamehe. Lakini kwanza nishukuru chama cha wanasheria hapa Tanzania, Tanganyika Law Society, kwa kutengeneza kongamano kama hili. It's absolutely important that societies must debate affairs that concern them. Lazima tuwe na mjadala kuhusu yale ambayo yanatuhusu. That's the only way we can solve our problems. We cannot solve any problem by thinking it is too small or by wishing it away. We must converge as we have done here and begin this debate. Saa zingine yale masuala ambayo yanatuhusu ni mengi sana na yanakaa makubwa zaidi mpaka unajiuliza, mimi tu mwanasheria mdogo hivi nitaweza kwa njia gani kuyatatua masuala makubwa kama haya? Do not underestimate your power as a human being and your power as a citizen. You are extremely powerful, just that sometimes you don't use that power. But if you begin using it, you'll be amazed at how powerful you are. Kuna mwanasheria fulani huko nchini Kenya, Senior Counsel Paul Kibugi Muite, ambaye pia amekuwa mwanasiasa na akawakilisha bunge fulani la Kikuyu katika bunge la Kenya. Yeye ni senior counsel, yeye ame practice law for the last 55 years. Mara mingi mimi huenda kumtembelea kupata tu wasia kutoka kwake. Unajua ukiwa na mzee kama Warioba hivi, kupata nafasi ya kwenda kwake ni lazima uende, umsikize tu yale ambayo atasema. Yeye hata anaweza anafanya mzaha, wewe unajifunza mambo ya kukusaidia maisha yako yote. Na nilikaa na mwanasheria Paul Muite na akanieleza ya kwamba the advantage we have as Kenya is that nobody, nobody will ever take us back to where we came from. That was very encouraging for me. Sometimes we feel so discouraged by what we are seeing around us, but I was very encouraged to learn that Paul Muite believed that nobody can ever take us back to where we came from. And I think I have seen episodes of that. Lakini kuna msomi mmoja kwa jina Larry Diamond aliandika juu ya the wave theory of democracy. Unajua nyinyi mko karibu na bahari na mnajua waves, ndio mawimbi. Sasa mawimbi yana tabia fulani, yanaenda mbele, ukiona yakienda mbele, saa zingine yanagonga na unaona ni kama yanarudi nyuma kidogo. Demokrasia ni kama mawimbi hivyo. The waves move, the democracy moves and you think you are making progress. Then you see that wave looking like it's backtracking. Unashangaa, wa, tumepoteza kila kitu ambacho tulikuwa nacho. Kwa hivyo, if you feel discouraged ya kwamba kuanzia awamu ya 5 na sasa awamu ya 6 mnaona tabia fulani hapa Tanzania ni kama za kidikteta, that's the nature of waves. It's not for you to give up. It is for you to build dikes. To build dikes to consolidate that democracy so that it does not move so much backwards. Once you build a dike, it will break that wave. You now have a chance again to surge forward. And mimi nimefuatilia siasa za Kenya kwa muda wa miaka 33 sasa. For the last 33 years, I have been actively following Kenyan politics.
Kwa wale wote ambao wamekuwa wenyekiti wa tume ya kusimamia uchaguzi nchini Kenya, chairman wa Electoral Commission Kenya, wamekuwa wanne kwa jumla. Kulikuwa na Bwana Chesoni, kulikuwa na Bwana Kivuitu, kulikuwa na Ahmed Hassan, alafu ukawa na Bwana Chebukati. Hao wanne, watatu wamekufa, amebaki mmoja peke yake. Huyo mmoja alitueleza kwa mazungumzo na vyombo vya habari ya kwamba akiona mtu akiapply hiyo kazi ya kuwa chairman wa commission, yeye hushangaa huyu mtu akili yake iko sawa kweli? Kwa sababu mazingira ya kusimamia uchaguzi nchini Kenya ni ya kuua mtu, ni ya kufanya ukufe. So yeye akiona mtu akiapply hiyo kazi ya ushangaa huyu mtu akili yake iko sawa kweli ama nimueleze? Na ndio hali ya uchaguzi hapa Afrika. Swala ambalo limezungumziwa hapa sana ambalo ningependa kuguzia kwa sababu muda ni kidogo, nitaguzia tu masuala tofauti, ni kwamba mnanikalia ni kama ya kwamba mna imani sana ya kwamba ikiwa sheria itarekebishwa uchaguzi wenu utakuwa huru na wa haki. Wacha niwaue roho kidogo. You are wrong. The law in and of itself has no capacity to give anyone free and fair elections. The law only gives you an environment. As to what you do in that environment is entirely up to you. I repeat, the law in and of itself has no capacity to give you free and fair elections. The law only provides an environment. Mazingira. Unajua, ili jumba tuko na mazingira hapa ndani. Kile ambacho tutafanyia ndani ya hii mazingira ni uamuzi wetu. Tunaweza amua kukaa hapa tuanze kutusiana tutupiana cheche za matusi, hiyo ni yetu. Tunaweza amua tupatiane mambo ambayo yatatusaidia kujenga nchi, huo ni uamuzi wetu. Sheria hufanya kazi jinsi hiyo. Why do I say that? My country, Kenya, I think has undertaken the most extensive law reforms in the last 30 years. Sidhani kama kuna nchi Afrika ambayo imejishughulisha na suala la kubadilisha na kubadilisha zaidi sheria za uchaguzi kama nchi yangu ya Kenya. Kama iko mtanieleza. Lakini bado huwa tunalia huko ya kwamba uchaguzi umeibiwa. Huwa tunalia huko, na nyinyi mnajua sisi tunajua kuongea. Wakati nilipata simu ya kuja katika kongamano hili, wapi huyo mwanadada alinipigia simu? Alikuwa mahali hapa. Nilimuuliza, huko niko na uhuru wa kuongea kweli ama niko na uhuru kabla ya kuongea? Unajua huko Kenya huwa tunauliza uhuru wa kuongea una maana gani? Ni uhuru kabla ya kuongea, uhuru wakati wa kuongea, ama uhuru baada ya kuongea? Nikamuuliza, huko niko na uhuru baada ya kuongea kweli ama itabidi nitafute embassy yangu ianze kutafuta jinsi nitarudi Nairobi? So mkiona napita kiwango, Bwana Masawe unifanyie kidole hivi nitajua. Ukiona napita kiwango, kwa sababu wewe unaelewa kiwango kinafika wapi. Huko kwetu Kenya sisi huongea, sisi tuko na kelele, si mnajua hivyo? Siasa zetu ni za sarakasi. Sisi huongea hata sarakasi, lakini unarudi kwako, familia yako inajua utarudi jioni. Kuna yale matukio kidogo kidogo hapa na pale ambayo yanatutia wasiwasi tukiona yakitendeka huko, lakini statistics za hapa ni kama hizi. Mwaka wa 2024 yale ambayo nimesoma inaniambia kwamba wafuasi karibu 500 wa upinzani hapa Tanzania wameshikwa. Karibu 500 wafuasi ambao kisiasa wanaegemea upande wa upinzani. Kuna viongozi wa chama cha upinzani ambao inasemekana ya kwamba walikuwa abducted na wakauawa. Kuna masuala fulani hapa ambayo hayaridhishi. Kuna kesi za jinai ambazo zinaendelea hapa Tanzania saa hii ambazo zinahusishwa na uchaguzi ambao unakuja. Hayo sio mageni hapa Tanzania. Kule kwetu Kenya mimi nimekaa kotini miaka mingi nikitetea watu ambao wana kesi ambazo zinahusiana na siasa. Kwa mfano, mnakumbuka mwaka wa 2018, 2018, kuna mwanasiasa wa siasa kali huko Kenya anaitwa Raila Odinga alijiapisha kama rais. Alijiapisha, alichukua Biblia akasimama Uhuru Park, akajiapisha kama rais wa watu. Rais wa watu. Serikali ikakuja ikashika wale waliomwapisha, ikachukua mmoja ikamtupa, ikamwambia yeye sio Mkenya, ikampeleka Canada.
Huyo mtu ambaye alikuwa amesimama uchaguzi kama governor wa jimbo la Nairobi. Unajua kusimama uchaguzi kama governor lazima ukue. Unajua kuna waziri mmoja huko Kenya, akiwa waziri wa masuala ya ndani, internal security, kuna shirika la habari la Standard it was attacked na majambazi tu, watu ambao wametoka nchi za nje, wakaingia watu wa kizunguzungu hivi, na wakaingia na wakashambulia na wakachapa wanahabari. Wakaambia, si hawa watu mwashika, akatuambia mnajua ukicheza na nyoka itakuuma. Na serikali iko na uwezo wa kukuchukua jino yako ing'oe na ikwambie nipeleke penye unataka na hakuna mahali utaenda. Nikajua lazima tukue macho. Serikali iko na uwezo ambao labda hatuelewi. Mwingine anaitwa TJ Kajwang', alikuwa mbunge wa eneo la Ruaraka, bado ni mbunge mpaka sasa, ni wakili pia. Yeye makosa yake kwa hilo tukio la kuapishwa kwa Raila ni kwamba alivaa haya mavazi yetu ya kiwakili, akaenda kwa huo mkutano na hayo mavazi ya kiwakili na akashikwa na akaambiwa ulivaa hivyo uonekana kama Chief Justice, kwa sababu sheria inasema ya kwamba ili kuapisha rais mpaka apishe mbele ya Chief Justice, wewe ulitaka ukae mfano wa Chief Justice. Na akashikwa akatupwa ndani. Tulikaa miaka 3 tukifanya kesi yake, na kesi yake unajua Raila alijiapishia Nairobi. Huyu jamaa alishikwa na akapelekwa katika jimbo la Kajiado. Kesi yake endelea huko. Tulikuwa tunasafiri kila siku kwenda Kajiado kufanya kesi huko. Lakini mwishowe tulishinda. Ingawaje kuna masuala yetu ambayo yanatukera pale Kenya, swala ambalo sisi tunatilia umuhimu zaidi ni kwamba lazima mahakama yakuwe independent. Kwa sababu sisi hujua kwamba so long as mahakama yako independent, hata ufanye nini, tutakutana pale mahakama. Utanipeleka wapi? Ukishanishika mwishowe utanipeleka pale mahakama. Hapo so long as hapo kwa independent, tutakuaibisha hapo. Najua sisi tunajua kuaibisha watu mahakamani. Tunajua kwamba bora tu kwamba usiniue. Unifikishe pale mahakamani, mimi niko sawa. Nishike tu, hakuna shida. Tutakutana pale mahakamani. Na ndiposa wanaharakati wengi Kenya wakishikwa, wao husema nipeleke mahakamani haraka. Hao, unajua kuna nchi zingine hapa Afrika watu wanatetemeka. Nimeona yale ambayo yalifanyika kule Uganda juzi, nikaogopa, ai, mahakama za huko sio kama za kule kwetu. Kule kwetu ukishikwa na askari kwa misingi ya kisiasa ama nini, unalia kwamba nipelekeni mahakamani haraka haraka, kwa sababu huko unajua, kwa sababu Bwana TJ Kajwang' aliposhikwa na akapelekwa mahakamani, alipewa dhamana ya shilingi za Kenya 50,000. Hiyo ni baili ambayo tunapatianga watu wa makosa ya trafiki. Alipewa baili kama hiyo. Sasa hivyo tunajua kwamba hapa tuko na usalama. Lakini wakituweka kule ndani kwa police station hapo hauna usalama. So hayo ni mambo ambayo yafaa mfikirie mkiendelea to move your country forward in terms of institutional growth. Mjue which institutions can you strengthen so that your democracy can grow as a whole. So what are these indispensable conditions for credible elections? I'll just mention a few. First, that legal and constitutional framework is important. Nimesema kwamba peke yake haitawapatia uchaguzi huru na wa haki, lakini mnahitaji mazingira ya uchaguzi huru na wa haki. Kwa hivyo that legal framework will give you that environment in which a credible election is possible. Kuna uwezekano, lakini kuna mengine lazima myafanye ili wa uchaguzi huru uweze kupatikana. Jambo la pili ni kwamba wale ambao wanasimamia uchaguzi, na nimesikia mkisema hapa, mtu amesema hapa kwamba mtu akisema hapa kwamba tume yenu ya uchaguzi ni huru atamchekelea. Nikashtuka sana. Ni lazima tume yenu ya uchaguzi ikuwe huru, lakini pia ikuwe na imani ya wananchi. Kule Kenya hilo ndio swala ambalo linasumbua kabisa, ya kwamba tume yetu ya uchaguzi haijaipata imani ya wananchi. Kwanza umechaguliwa kuwa mwenyekiti wa hiyo tume, mwanachama, wananchi wanasema wewe unataka kutumika vibaya, hata kabla hujaongea jambo la kwanza. Na inakuwa hivyo hadi sijaona mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Kenya ambaye amefanya kazi na akatoka na sifa yake. Hapana. Kila mtu ametoka kama sifa yake imedunishwa kiasi. Alafu jambo la tatu ambalo ni la muhimu zaidi ni haki za kimsingi za wananchi. Na ningependa kusisitiza hizo kwamba hapa Tanzania jambo ambalo ni lazima mtilie maanani kama wanasheria na wale wengine ambao ni stakeholders kwa mambo ya uchaguzi ni kwamba haki za kimsingi za wananchi. It is impossible to claim that elections have been free and fair where citizens cannot freely express themselves, where people cannot freely assemble, and where the press is not allowed to operate freely. It's impossible. It matters not. Even if we voted for the right party, that election has not been free and fair.
And I keep talking about to incumbents all the time, and if you are that powerful as the incumbent, why can't you allow those opposition people make all the noise they want, then just defeat them on the election? What is it that we fear as incumbencies? Suppression of civil liberties, suppression of peaceful assemblies, suppression of press signals a departure from the foundations of free and fair elections. Number four, justice in a free and fair environment must be visible, mpaka ionekane, and it must be fearless. Majaji lazima wawe watu ambao hawana uoga, na haki lazima iwe inaonekana. Courts should not operate in the shadows of political influence. I've told you where I come from. Sisi watu ogopi kushikwa. Tunasema tu nipeleke kotini haraka. Tunapofika kotini tuna furaha. Huko tutapambana. We are not saying that our courts have no challenges. No, they have their own challenges. But as an institution, we know that they are our last beacon of hope. Huwa tunakumbusha majaji kila wakati ya kwamba mkumbuke, you are our last beacon of hope. Then inclusivity in leadership is important. We must talk the language of inclusive leadership. We must have women in leadership. We must have men in leadership. We must have disabled persons in leadership. We must have historically marginalized groups and communities in leadership. Inclusivity is extremely important. We must carry everybody along. It matters not how people are free to express themselves, how people are free to have, how the press is free. It matters not how people are free to assemble. If the resultant election excludes certain segments of society, we must institutionalize affirmative action to ensure that everybody is carried on board. Otherwise, that election is not free and is not fair. Then, election dispute resolution must be the cornerstone of the electoral process. Naambiwa hapa Tanzania tume ikishaamua imeamua. Hapo kuwa na kelele, rudi kwako. Huko Kenya, kila uchaguzi wa urais tangu tupate katiba mpya ni mahakama imekuwa na usemi wa mwisho. And it will remain so for the foreseeable future. Na hiyo mahakama, unajua, you can't wish away security concerns. Kwa hivyo wale ambao wanakubaliwa mahakamani ndani ni wachache sana. Lazima ukuwe authorized agent na baji yako, lazima ukuwe appointed advocate na jina yako iende mapema kwa registrar wa koti akupatie baji yako ambayo itafanya nini? Kusaidia kuingia kwa mahakama. Hilo ni swala la kisheria na hatuna pingamizi nalo, lakini mwananchi mwingine yeyote lazima afuate hayo matukio. Jambo la kwanza, media house zote lazima zikubaliwe ndani ya mahakama to broadcast live those proceedings. Jambo la pili, mahakama yenyewe through its social media handles broadcasts all those proceedings. Kwa hivyo, unajua mahakama mpaka ikuwe independent. Au sema uko independent lakini unategemea media ya iko nje. Ikikataa, ikisema nataka kufanya soap opera hiyo wakati. So wewe mahakama kupitia mitandao yako mwenyewe lazima you broadcast those proceedings. And that has been so throughout our elections, presidential elections at least. So all of you in Tanzania here have been able to follow all our presidential elections live. Umefuata ma arguments za mawakili, umefuata uamuzi wa mahakama, umejiamulia mwenyewe penye uko kama uamuzi ulikuwa haki ama haukuwa wa haki. Because we say justice must not only be done, but must manifestly be seen to be done. We have our own problems with the quality of jurisprudence, the quality of the decisions themselves. We still work in progress. But at least huwezi enda Kenya sahi ukasema ya kwamba uchaguzi wa jambo muhimu kama wa rais ya kwamba mtafanya kesi mahakamani na mmejifungia huko. Hapana. Hapo hata mawakili watatembea watoke nje waseme hatutaki hivyo. Lazima yale ma arguments ambazo mawakili wanafanya hapo zote, yale maswali ambayo majaji wanauliza, wananchi wote wayasikie, wasikie majibu ambayo yanapeanwa, alafu wote tuweze ku. In fact, all those filings, whatever advocates file, circulates freely in social media, that you also read what has been filed there. La mwisho, lazima tujifunze kwa nchi zingine za Kiafrika. Kujifunza inamaanisha kwamba yale ambayo yanafanya mabaya tujifunze na tuyarudie. Yale ambayo wanafanya ni mazuri Tujifunze na tujaribu kuyaiga ili tuweze kusonga mbele. Nimesoma yale ambayo yalifanyika kule Senegal ambavyo civil societies zilijitokeza na wakati serikali jaribu kuengage in what I call constitutional overreach, civil societies have thwarted that. We know Madagascar has suffered in the past from a compromised electoral commission. We know that Botswana has had a very successful, peaceful transition last year in November, where the ruling party lost elections very badly, but still peacefully handed over power. These are things we need to ask, what lessons we pick from that as a country, as a continent, so that we hold each other's hands and we move forward. I have a number of recommendations in my paper I'll share with the Tanzania Law Society, but an irreducible minimum call would be that those who are in custody in Tanzania today, because of their political opinions, must be set at liberty. I think that is where I sit as a Kenyan, as an African, is non-negotiable. No one should lose their liberty because of an opinion they hold. I mean, I have a right to hate my government. I have a right. No one should ever take away my right to hate my government. Huko Kenya mimi huambia watu hivi. Kila serikali iko na wale ambao wanaichukia. Na kila serikali iko na sycophants. Wale ambao huchukia serikali huudhi sycophants wa serikali, si ndio? Au sycophants wa serikali huudhi. Sasa ukishika huyu kwa sababu ya maoni yake, basi itabidi ushike yule mwingine ili kuwe na equality of arms. Lakini kama hutashika sycophant, wale ambao hupigia serikali makofi hata kama haijasema chochote, uwashike hao. Wale ambao hukosoa serikali hata kama haijafanya chochote, usiwashike pia ili kuwe na equality of arms. Nitaachia hapo in the interest of time. Thank you so much.
Kabla serikali haijasema umeshakosoa. Nataka kumwambia Profesa.